Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika bodi inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama TPLB, ambapo bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya upangaji wa matokeo katika mechi ambazo zinachezwa kwa sasa katika Ligi Kuu ya NBC. Fahamu hapo siku ya jana tulitoka kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa nyumbani dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini katika mchezo huo tunaona kwa upande mwingine Singida Black Stars kikosi chao cha kwanza alichoanza nacho kiliweza kuibua utata mzito. Ukiangalia ni kikosi ambacho hakikuwa na mastaa wao ambao wamezoeleka kuanza katika kikosi cha kwanza, na watu wengi wakaweza kwenda viral zaidi na kusema kwamba kwa upande mwingine Singida waliweza kubadilisha wachezaji kutokana na kwamba wana ukaribu na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sababu kuna upangaji wa matokeo. Kwa hiyo tunaona watu wengi akiwamo Jemedari Saidi aliweza kuomba bodi inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara iweze kuchunguza na kutoka hadharani kuweza kutoa majibu kwa mchezo ambao umeweza kuchezwa kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Siku ya leo kupitia CEO wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa tukienda kuongelea Almas Kasongo, ameweza kufunguka mambo makubwa kuhusiana na ishu ya upangaji wa matokeo ndani ya mechi za Ligi Kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kukusogezea kipande cha sauti kikimzungumzia CEO wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara akijaribu kufungulika sakata hili ambalo kwa upande mwingine limeweza kwenda viral zaidi. Kwa hiyo hebu sikiliza kwa umakini hiki ambacho anakisema Almas Kasongo, CEO wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ama mtendaji mkuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo msikilize hapa, alafu tuambie eneo la comment kwa upande wako nini ambacho unaongelea sakata hili.
Ndio ukweli kwamba hayo ambayo uliyozungumza na sisi tunayasikia, kwa sababu hatuko kwenye kisiwa, hatupo kwenye kisiwa, tunaishi Tanzania, na sisi pia ni waumini wa kuingia kwenye mitandao. Kwa hiyo yanayozungumzwa kwenye redio tunafuatilia, yanayozungumzwa kwenye mitandao tunafuatilia pia, yanayozungumzwa kwenye vijiwe pia tunafuatilia, kwa sababu sisi wengine ukitazama asili yetu tumetoka mjini, ni watu wa mjini. Kwa hiyo maskani, vijiwe ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo yanayozungumzwa kwenye vijiwe tunasikia, yanayozungumzwa kwenye magrupu haya ya WhatsApp, mitandao tunasikia, yanayozungumzwa na vyombo vya habari kwa maana waandishi, wachambuzi, radio, TV tunasikia. Kwa sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana, nafikiri tuna wajibu, tusiishie tu kwenye kusikia. Tuna wajibu wa kusikia, kupokea, kuchakata, and then pale wakati utakaporuhusu tutatoka hewani na kuwaambia wananchi kile ambacho tumekisikia, tulikipokea, tukakichakata. Kwa hiyo sasa haya ndio ya kwetu baada ya utaratibu na kanuni kuweza kuzingatiwa. Lakini ukiniambia kwamba mechi imechezwa jana hata masaa 24 bado nitoe opinion yangu, kwa kweli nitakuwa sijautendea haki mpira, sijaitendea haki nafasi yangu, lakini nitakuwa sijawatendea haki pia wadau wa mpira wa miguu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunasikia, tunafuatilia, tunapokea, lakini hatuishii tu kupokea, tunachakata pia, kwa maana tunafanyia kazi. Pale wakati wetu wa kufika, wakati wetu wa kuongea utakapofika, tutaongea, kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya kuongoza hiki chombo kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linazua mijadala na sisi tupo, maanake tuna wajibu wa kuja kulitolea ufafanuzi. Kwa hiyo tufanye subira, pale wakati utakapofika tutatoka, tutalizungumza.